Karibu Rubaba TV, na leo tunajifunza tena na tunaendelea na somo lingine. Na leo nitakuelekeza vitu vinne tu ambavyo unatakiwa kuzingatia kabla ya kuchagua aina ya kilimo cha kufanya. Kitu cha kwanza ni mtaji. Unajua kilimo kinatofautiana na mtu anatakiwa kuchagua aina ya kilimo anachotakiwa kufanya kulingana na mtaji wako. Mfano, mtu anayetaka kuanza kulima mazao ya mboga mboga na mtu anayetaka kulima mazao ya mahindi, uwezo investment yao haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo unapotaka kufanya kilimo chochote kile, ni lazima uzingatie una mtaji kiasi gani na mtaji kiasi gani unaweza ukaumudu, ili usije ukafika katikati mwisho wa siku ukaishia kufeli au ukaishia katikati. Kitu cha pili ni eneo. Ninaposema eneo, na maana ni tofauti ya maeneo tofauti tofauti. Mfano, kuna maeneo mengine ni mazuri kwa kilimo cha mboga mboga, kuna maeneo mengine ni kilimo cha mahindi, kuna maeneo mengine ni mazuri kwa kilimo cha mtama, kuna maeneo mengine ni mazuri kwa kilimo cha nanasi na kadhalika. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, unatakiwa kwanza kufahamu eneo lako lina sifa zipi. Mfano, dongo una kiasi cha chumvi chumvi kipi, maji kiasi gani, na ni mazingira haya yanastawi mazao kiasi gani, I mean mazao aina gani. Kwa hiyo ukizingatia hivyo, bila shaka itakuwa pia ni jambo zuri sana na itakufanya wewe ufikie malengo yako. Kwa hiyo kitu cha pili cha kuzingatia ni eneo sahihi. Eneo ukifahamu, basi utajua ni aina gani ya kilimo unatakiwa kufanya. Kitu cha tatu ni soko. Napenda kusisitizia kitu kimoja. Siku hizi wakulima wengi au wafugaji wengi wamekuwa wakiishia kupata hasara sana, na hiyo ni kwa sababu ya kuguess. Mfano mwaka jana watu fulani walilima labda mahindi wakapata sana. Kwa hiyo na mwaka huu unashangaa wakulima pia wanaingia kwenye soko hilo bila kufahamu, bila kuwa na mipango madhubuti au bila kuwa na taarifa za kutosha kulingana na soko. Kwa hiyo wewe ndugu Mtanzania, mkulima na mfugaji, ukitaka kufanya kilimo chochote, angalia kwanza soko. Je, nacholima hiki kuna soko? Usipate tu mkumbo kwamba mwaka jana tuliuza sana au nini. Fanya research ya soko, then ndio uingie katika kilimo chochote unachotaka kukifanya. Kitu cha nne ni ujuzi. Ninaposema ujuzi, nina maana ni resources ambazo za utaalamu zinazohitajika sana katika aina ya kilimo unachotaka kufanya. Mfano, mtu anataka kulima mazao ya mboga mboga na hauna ujuzi wa kutosha kulingana na mboga mboga, ni muhimu sana kutafuta na ujuzi maalum ambao utakusaidia katika kufanya hicho kilimo. Au licha ya hivyo, kama huna uwezo wa kujifunza kulingana na hicho kilimo, ni vyema kutafuta msimamizi ambao ana utaalamu wa kutosha na ujuzi wa kutosha kulingana na hicho kilimo. Kwa hiyo hivi vitu vinne, mpenzi mtazamaji, ukiviconsider na ukavitilia maanani, bila shaka itakuwa ni jambo zuri kwako na utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu, bofya alama ya kengele, uliza maswali pale unapohitaji kufahamu zaidi. Naitwa Imani Rubaba, asante.